Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nachukua fursa hii kukusalimu na kukaribisha katika kipindi hiki cha Leo na Mungu. Somo la leo asubuhi ya siku ya Yaumuli Juma, Yaumuli ni siku, Yaumuli Juma, yani siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa pili 2020. Somo letu la leo linasema mabalozi. Ndio somo letu la siku ya leo. Na fungu kuu liko katika kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 5 mstari wa 20. Anasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kama kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Katika somo hili, somo letu linasema mabalozi. Katika somo hili tutaangalia mambo makubwa manne. La kwanza, wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. Jielewe, na ndio balozi duniani. Lakini jambo jingine, msalaba ni kitovu kikuu cha mvuto. Tatu, tangaza wokovu wa Mungu kwa wale walio gizani, maana wewe una nuru. Na nne, nenda kazae matunda. Ninayekuletea kipindi hiki cha Leo na Mungu asubuhi ya leo ni Mchungaji Bunga Edward Dettu, mchungaji wa mtaa wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Hebu tuombe tunapoendelea na somo letu la siku ya leo lenye kichwa cha habari mabalozi. Baba wa neema yote, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, siku tulivu ya Ijumaa, tunapokwenda kujifunza neno lako, tunaomba utufundishe wewe mwenyewe. Mbariki mtazamaji na msikilizaji mahali popote alipo, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu, ni balozi wake duniani. Katika mpango wa kurejesha ndani ya wanadamu sura ya kiungu iliyopangwa kwamba Roho Mtakatifu aguse mioyo ya wanadamu na kuwa kama uwepo wa Kristo, wakala anayeumba tabia ya mwanadamu akipokea kweli, wanadamu wanakuwa pia wapokeaji wa neema ya Kristo na kutoa uwezo wao wa kibinadamu uliotakaswa katika kazi ambayo Kristo aliifanya. Wanadamu wanakuwa watendakazi pamoja na Mungu. Ni kwa ajili ya kuwafanya wanadamu kuwa mawakala wa Mungu, kweli ya kiungu hufikishwa katika ufahamu wao. Lakini ningependa kuliuliza kanisa, mmeliitikia kusudi hili? Je, mmekamilisha mpango wa Mungu katika kueneza nuru ya kweli ya kiungu, katika kusambaza kila mahali vito vya thamani vya kweli? Je, tumeitikia kiukweli wito wa kuwa mabalozi wa kweli za Mungu duniani? Pendwa mtazamaji, hayo ni maswali ambayo tumeulizwa kila mmoja na majibu kila mtu anayo. Je, kwamba tunahusikaje katika kulisambaza neno la Mungu, katika kuwafikisha wengine, katika kupeleka kweli za Mungu kwa watu wengine? La pili, msalaba ni kitovu kikuu cha mvuto. Je, malaika wa Mungu wanafikiria nini wanapolitazama kanisa la Kristo na kuona jinsi utendaji wa wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo ulivyo wa taratibu katika kutoa nuru ya kweli kwa ulimwengu ulio katika giza la kimaadili? Mawakala wa kimbingu wanafahamu kuwa msalaba ni kitovu kikuu cha mvuto. Wanajua kwamba kupitia kwa msalaba ndipo mwanadamu aliyeanguka anapokea upatanisho na kuletwa katika mapatano na Mungu. Na jambo la tatu, tangaza wokovu wa Mungu kwa wale walio gizani. Wewe una nuru. Mabaraza ya mbinguni yanakutazama wewe unayedai kuwa umempokea Kristo kama mwokozi wako binafsi, kukuona unatangaza wokovu wa Mungu kwa wale walio gizani. Wanatazamia kukuona unafanya umuhimu wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ujulikane, jinsi ambavyo kupitia kwa utendaji wa wakala huyu wa kiungu, mioyo ya wanadamu iliyoharibiwa na kuchafuliwa na dhambi inayoweza kufumbuliwa macho na uongo na maonyesho ya shetani na kumgeukia Kristo kama tumaini lao la pekee, mwokozi wao binafsi. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, nenda kazae matunda. Kristo anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hii ni Yohana 15 mstari wa 16. Kama balozi wa Kristo Napenda kuwasihi wote mnaosoma mistari hii kutilia maanani kungali leo, hapo inenwapo leo. Kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Waebrania 3 mstari wa 15. Pasipo kusubiri wakati, jiulize, mimi nina umuhimu gani kwa Kristo? Na Kristo ana umuhimu gani kwangu? Kazi yangu ni nini? Na matunda ninayoyazaa ni yapi? Hayo ni maswali ya kutafakari kila mmoja wetu. Ninapomaliza somo hili la mabalozi, niseme kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu, hilo likamate. Na msalaba ndio kitovu kikuu cha mvuto, maana pale msalabani ndio wokovu wa mwanadamu ulikamilishwa baada ya kifo cha Yesu pale. Tangaza wokovu wa Mungu wakati kwa wale walio gizani, maana wewe una nuru, umetangulia kupata nuru. Kwa hiyo nuru hiyo ipeleke na kwa wengine. Nenda kazae matunda na matunda yapate kukaa. Kwa hiyo unapoondoka, nenda kazae matunda na matunda yapate kukaa. Tuweze kuomba. Baba wa neema yote, nakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Endelea kuwa na wana na binti zako. Leo ni siku ya Ijumaa, wengine watamiminika kwenye sehemu zao za ibada kwa ajili ya kuabudu, uweze kuwa pamoja nao. Na wengine watakuwa na shughuli na shughuli mbalimbali, uweze kuwa pamoja nao. Asubuhi ya leo tunajiweka mikononi mwako, tutendee yaliyo mema. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Sante kwa heri mpendwa mtazamaji, tuonane siku nyingine Mungu akitujalia.
Thanks for watching SAVP TV.